Naam, mtazamaji wa Trend TV, bila shaka nadhani utakuwa unafahamu kwamba kulikuwa kuna hizi tetesi ambazo tumekutana nazo, au wewe mwenyewe pia nadhani utakuwa umeshakutana nazo sana huko mitandaoni, lakini hili jambo tulikuwa tunalifanyia uchunguzi wa kina kabisa, ili kwanza tuwe na uhakika na vitu ambavyo vimeanza kusambaa huko mitandaoni ama ni rumors tu. Lakini leo baada ya kupata confirmation kuhusiana na hii issue ambayo inasemekana kwamba kuna issue, kuna jambo ambalo linaendelea kati ya meneja wa Harmonize Konde Boy na mwanadada mrembo kabisa hapa town ambaye anafahamika kwa jina la Official Nai. E bwana, Official Nai tunafahamu kwamba ni moja kati ya wadada warembo sana, lakini hivi karibuni kulikuwa kuna hizi rumors zimesambaa kwamba ana mahusiano au kuna jambo ambalo linaendelea kati yake yeye na meneja wa Konde Gang ambaye anafahamika kwa jina la Jembe. E bwana, hiyo ndo issue ambayo ilikuwa imetrendi kwa muda mrefu sana. Umeona, tunafahamu kwamba Jembe ni mtu ambaye ana familia na nini, lakini kitendo cha kuona kwamba watu wameanza kuzusha na kuzungumzia hiyo issue kwamba Nai na Jembe kuna jambo linaendelea kati yao ni kitu ambacho tukaanza kufanyia uchunguzi, lakini leo kila vitu vimeanza kuwa unfolded, vitu vimeanza kuwekwa bayana huko mitandaoni, na hii ni kutokana na kwamba siku ya leo bwana ni birthday ya Nai, na hapa ndipo tunaweza kusema kwamba mambo yameanza kuwa bayana rasmi. E bwana, kupitia kurasa hii tumeikuta kwanza kabisa kwenye page ya Jembe mwenyewe ameposti picha ya Nai, na watu wengi sana walikuwa hawajawahi kufikiriaga kwamba huko zamani kabisa hatujawahi kudhani kwamba Nai ana ukaribu wowote ule na Jembe, lakini sasa hivi sasa ndo tumeanza kuona kwamba of course kuna ukaribu huo kiasi kwamba vitu personal kama hivi wamekuwa wakishare, yani kwamba hii ni birthday ya Nai, ni kitu personal. Kwa hiyo Jembe kama amemuwish happy birthday Nai, it means kwamba kuna jambo labda wana ukaribu wa kiasi hicho. Kwa hiyo Jembe kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana, katika Insta story ameposti picha ya Nai, alafu akaandika pale happy birthday Chuda Chuda, alafu kaka pale emoji za makopa, alafu kisha akaandika pale mnyama mkali, alafu akamtagi kabisa Official Nai. Lakini hakuishia hapo, pia Harmonize na yeye pia ameweka posti katika ukurasa wake wa Instagram, ameweka video ya Nai, alafu hapa chini akaandika kwamba hii video haijarekodiwa Bongo, bila shaka itakuwa South Africa. Swala la kaenda na nani wadau haituhusu, tuache umbea. Alafu akamalizia pale kuandika kwamba happy birthday, alafu akamtagi Nai. So hii bwana ni kama vile Harmonize anaelewa nini kinaendelea. Kwa mujibu wa rumors ambazo zimesambaa huko mitandaoni, wadau wanasema kwamba Nai bwana, kuna jambo linaendelea, kuna mahusiano yanaendelea kati yake na meneja wa Harmonize, na Harmonize pia ameandika hivi, na tunakumbuka kwamba last week tulimwona Nai location ilikuwa aliweka post katika ukurasa wake wa Instagram na location ilikuwa inasoma South Africa, lakini pia at the same time napo meneja wa Harmonize naye alikuwa ameweka location katika ukurasa wake wa Instagram na yenyewe nao pia ilikuwa inasoma South Africa, which means kwamba walikuwa same location, wote walikuwa huko South Africa. Sasa ndo maana hapa napo pia Harmonize akaja akaweka hii video ya Nai akiwa amejirekodi, alafu akaandika kwamba bila shaka hii video itakuwa haijarekodiwa hapa, imerekodiwa South Africa. Swala la kwamba amepelekwa na nani au ameenda na nani, yuko na nani huko South, wambe, tuache umbea. Akamalizia kwa kusema kwamba happy birthday, yani kwamba Harmonize pia ni kama vile alikuwa anadokeza kwa namna moja au nyingine kwamba kuna jambo ambalo linaendelea kati ya meneja wake na huyu mrembo Nai. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa ni kwamba huko mitandaoni bwana, hii issue imeanza kuwa official, watu wameanza kulifuatilia, wameanza kulitazama kwa kina zaidi hili swala, kuonekana kwamba huenda ni kweli kuna jambo linaendelea kati ya meneja wa Harmonize na Nai kama the way ambavyo inavyosemekana huko mitandaoni. Na wadau mbalimbali wamekuja kuripoti kuhusiana na swala hili. Nataka nikueleze hapa baadhi ya page ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Kuna page hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kumbe kweli kuna mtu hapa amekuja kuandika hivyo. Hiyo ni page ya Mtani. Huyu ni moja kati ya watu ambao wako karibu kabisa na Konde Gang. Yaani kwamba na yeye naye ni kama vile ndo amesanuka kwamba okay, inawezekana ikawa ni kweli. Lakini ukiachana na hilo, kuna page nyingine hapa na yeye nao pia wamekuja hapa wameripoti, wameandika kwamba bwana, kumbe Jembe kashindwa kujizuia, ameamua leo amposti Nai.
Umeona, alafu hapa chini wakaandika kwamba bwana, penzi limeshindwa kujificha. Hiyo ni page hapa nyingine wamekuja kuandika hivyo. Sasa hapa kuna mtu hapa amekuja, watu wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa anaitwa mzuri underscore amesema kwamba bwana jamani, yule dada ameachwa. Amekuja kuuliza hivyo kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Jembe alikuwa ana mwanamke wake. Sasa wadau hapa wanauliza kwamba yule ameachwa. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba kwa hiyo yule aliyevishwa pete alishaamua kumwacha. Kuna mtu ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment, bwana wapi yula, umeona eh? Lakini pia katika page nyingine hapa napo pia comment zimejitokeza vile vile, wadau hapa wamekuja kuweka emoji tu za kucheka. Sasa hiki kitu bwana alikipostigi kwa mara ya kwanza Mange na wakina Juma na wadau wengine huko, sorry, sio Mange, alipostigi Kari Mastori. Umeona eh? Kari bwana aliposti hii issue na akazungumzia hilo swala. Watu wengi sana walipuuza, waliona kwamba inawezekana ikawa haina ukweli wowote, lakini sasa hivi bwana, baada ya watu kuwa karibu na kufuatilia, maana kuna picha nyingine zilishasambaa zikiwa zinamuonyesha bibie Nai pamoja na amemshika mkono mvulana au mwanaume ambaye amevaa bangili fulani vya gold. Sasa watu wakaenda kuunganisha picha na huyu bidada naye pia alikuwa amevaa bangili fulani hivi ambazo zina vifundo vifundo. Sasa watu wakaenda kuunganisha picha na hii aliposti Nai katika ukurasa wake wa Snapchat by the way. Umeona? Kwa hiyo wadau bwana ameenda ameunganisha picha, wakaenda kuangalia kwenye ukurasa wa katika picha za Nai tukakuta kweli ana bangili hizo za vifundo fundo, na tukaenda kwa meneja wa Harmonize naye pia tukaona naye pia anavaaga bangili fulani hivi moja ya gold mkono wa kulia. Kwa hiyo watu wakawa wameshaanza kuunganisha gadoti tokea kitambo hicho, na comment zilikuwa nyingi sana. Kwa mtu hapa akasema kwamba bwana, ila Nai kupenda wa baba damu damu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu hapa amekuja amecomment, anaitwa Princess Kiasi ameandika kwamba Kaisi, Princess Kaisi ameandika kwamba alafu huyu si mume wa mtu. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, unasemaje mume wa mtu bwana, haya ni maisha. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, mwacheni dada wa watu, huyo ndo kampa ridhaa. Kwa hiyo kampa ridhaa ya moyo wake. Kwa hiyo kama wameridhiana, acheni waendelee na maisha yao. Hiyo pia ni comment nyingine ambayo imejitokeza hapa. Kwa mtu mwingine amekuja hapa amecomment amesema kwamba kwa hiyo jamani, ina maana kwamba huyu jamaa ameamua achane na yule mdada Mkenya, ameuliza hivyo. Okay, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapa comment ni nyingi, lakini nyingine naona kama vile hazina maadili. Hizo ndo comment ambazo zinasomeka. Ukiwa kama mdau nawe pia unazungumziaje hili, weka maoni yako bwana katika comment section hapo chini. Hapo chini tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.